Na mtazamaji, natumai umesikia watu wakisema party after party. Sasa baa zingali zimefunguliwa katika maeneo mbalimbali nchini, huku mamia wa Kenya wakimiminika humo kujiburudisha, licha ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kusisitiza kwamba shughuli za baa zimepigwa marufuku ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Katika makala maalum ya BaaBalaa, mwanahabari wetu Seth Olale anaangazia jinsi mikakati ya kuzuia ugonjwa wa korona inapuuzwa na wamiliki, wafanyikazi na wateja katika baa mbalimbali, hata penye uangalizi wa polisi.
Hii ndiyo hali katikati mwa jiji la Nairobi punde tu wakati wa kutekeleza kafyu unaanza. Ofisi, maduka, hoteli na baa zimefungwa, lakini usidanganyike, hali ni tofauti unapoelekea mitaani.
Kwa umbali ama kutoka nje utadhania kwamba amri ya kutoka nje usiku baada ya saa 3 inatekelezwa kulingana na sheria, lakini hali siyo hivyo kwa baadhi ya vilabu ambavyo tuliweza kutembelea, huku baadhi ya Wakenya wakiendelea kuburudika licha ya kuvunja sheria, ama wakitaka wanasema party after party.
Safari yetu ya kuangazia iwapo baa zinafuata sheria ya kutofunguliwa wakati huu wa kupambana na virusi vya korona inaanza katika mtaa wa Nairobi West. Hapa shughuli ni kama kawaida.
Unaona? Lakini ndani kumejaa.
Baa hii ya Cider Wood imefunguliwa huku wateja ndani wakiburudika kwa vinywaji usiku kucha.
Tunaweza tutaingia kwa baa na tuuziwe. Unacheki?
Kisha tunaelekea katika eneo hili lijulikanalo kama Nairobi West Mall, ambapo vinywaji vya mvinyo na divai ni maarufu. Tuliingia ndani hata bila kupimwa joto mwilini ama kutakiwa kunawa mikono au kutumia kieuzi. Mle ndani burudani imenoga, wateja hawavai barakoa. Aidha, wahudumu na wateja wanatagusana bila kuzingatia mikakati ya kuzuia virusi vya korona. Burudani hapa vile vile inaendelea usiku kucha licha ya kuwa kafyu inatekelezwa. Ilipogonga saa 6 usiku, tulitoka mtaa wa Nairobi West na kufululiza hadi Umoja One. Hapa tunafika katika baa ijulikanayo kama Hornbill. Baada ya kupimwa hali ya joto na kutakiwa kunawa mikono, tuliamuriwa kuingia ndani kupitia lango la jikoni. Tulipoingia ndani, baa ilikuwa imejaa wateja hadi pomoni, huku wateja zaidi wakiendelea kuingia ndani. Hapa pia wateja hawavai barakoa na wanatagusana kama wenye uhuru kabisa. Tofauti na Nairobi West, sauti ya mziki ziko juu hapa. Yaani umoja pamoja tutumbuizwe. Baada ya saa 6 usiku tuliondoka Umoja One na kuelekea Westlands, kilomita chache kutoka katikati mwa jiji la Nairobi. Kwa kawaida eneo hili huwa na baa nyingi za kuhudumu usiku kucha, lakini hatukupata shughuli yoyote ikiendelea. Keshoe tukazuru eneo la Kitengela, Kajiado mchana, hasa kwenye barabara kuu ya Kitengela kwenda Kajiado. Hapa magari mengi yameegeshwa nje na ndani ya baadhi ya baa, ishara kwamba zimefunguliwa na wateja wanaburudika. Licha kutopata video maalum ndani ya baa hizo, tulithibitisha kwamba baa hii ya Enkare, Halcyon na 034 ambayo imetenga ndege hii kama eneo la VVIP ilikuwa imefunguliwa na wateja walikuwa wanaendelea kuburudika. Hii ni licha ya operesheni maalum kuongozwa na kamishna wa Kajiado Joshua Nkanatha. Katika mtaa wa Kitengela, baadhi ya wamiliki na wahudumu wa baa hizo Walikamatwa.
We want to make sure people are not breaking the law.
Kabla hayo, operesheni nyingine kama hiyo ilifanywa katika baa ya Harris Tavern iliyoko mtaa wa Umoja, ambapo wateja walipatikana wakibugia vileo hadharani. Hali ilikuwa vivyo hivyo mjini Mombasa. Haya yote yanafanyika licha ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe kusisitiza kwamba baa hazifai kufunguliwa.
You are not supposed to open a bar. Bars are not opened.
Kuendelea kufunguliwa kwa baa kumeleta hisia tofauti miongoni mwa Wakenya. Wanaovunja sheria wanaongozwa na viongozi wa kisiasa. Seneta wa Nairobi ambaye vilevile ni mwenyekiti wa kamati ya Seneti inayoshughulikia masuala ya COVID-19, Johnson Sakaja, alikamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kilimani baada ya kupatikana na wenzake kwenye baa hii ya Ladies Lounge Ijumaa wakati wa kafyu. Awali, mwakilishi wadi wa utawala Patrick Karani vilevile alikamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kayole baada ya kupatikana kwenye baa moja saa za kafyu akiwa amelewa chakari pamoja na wenzake.
Mheshimiwa, mbona ikafika kuwa rais labda aliongea leo kuhusiana na hii sheria ya watu kuepuka kutangamana, lakini labda mmepatikana mkikunywa?
Kulingana na chama cha baa, burudani na mikahawa Kenya PERAK, kuna takriban baa 40,000 nchini, huku 20,000 zikiwa hazina leseni. Nairobi inaongoza na baa 8,000 zenye leseni ikifuatiwa na kaunti za Mombasa, Kisumu, Nakuru, Kiambu na Kajiado. Idadi ya wahudumu wa baa nchini ni kati ya milioni 2 na 3.
Tutaweza kufuatilia taratibu zote ambazo zimetolewa ndio tuweze kukabidhi ugonjwa huu.
Our request to the government is time is right. Let us open the economy as we put on the measures. COVID is not coffin. Let us not bury our businesses with this coffin called COVID.
So kwa sababu walifungua kanisa, wakafungua vitu zingine zote, mimi nilikuwa naomba pia kama ma DJ, the government should consider us, eh? At least tupate mapato kidogo tuweze kulipa rent.
Na hapa ndio tunategemea chakula, masomo. Sasa itabidi tukae tu nayo, Mungu atusaidie juu hakuna otherwise sasa.
Katika nchi jirani ya Uganda, baa zingali zimefungwa kama mojawapo ya mikakati ya kuzuia usambazaji wa COVID-19.
Drunkards sit close to one another. They speak with saliva coming out of their mouth. They are a danger to themselves. All these are suspended for a month.
Aidha, katika nchi ya Afrika Kusini ambayo ina visa vingi vya maambukizi ya Afrika, sio tu baa zimefungwa bali pia ununuzi wa pombe hadharani umepigwa marufuku.
Close quite a bit, quite a few in Nairobi, and we will continue to close those bars. And when we close them, there is no reopening. Because to reopen, you need a license.
Hata hivyo, kwa wamiliki, wahudumu na wateja wa baa ambazo zinaendelea shughuli zao kinyume na sheria, hivyo ni vitisho tu. Kwa sasa ni party after party. Seth Olale, NTV.